Ninakukaribisha msikilizaji popote ulipo katika makala hii ya maoni kwenye meza ya duara ambayo leo hii inafanya tathmini ya vita vya Ukraine mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo tarehe 24 Februari mwaka 2022 katika kile ambacho Moscow ilikiita operesheni maalumu ya kijeshi. Mengi yametokea na mengi yamebadilika, ikiwamo mwelekeo wa vita vyenyewe. Ushindi wa haraka ambao Urusi iliutarajia umeishia kuwa ndoto ya mchana baada ya Waukraine kuwa ngangari kwenye uwanja wa vita na nchi za magharibi kujitolea kwa hali na mali kuisaidia Kiev. Malengo ya nchi za magharibi kuiwekea Urusi vikwazo vikali zaidi kuwahi kushuhudiwa hayaonekani pia kufanikiwa sana katika kusambaratisha uchumi wa Urusi, na wala juhudi za kuitenga nchi hiyo kidiplomasia hazionyeshi mafanikio makubwa sana. Sehemu nyingine za dunia ambazo hazihusiki moja kwa moja katika ugomvi wa mafahali hawa wawili pia zimeathirika kwa njia mbalimbali, lakini madhara hayo ni kama vile yanaanza kupungua au pengine kuzoeleka. Kitu kimoja kilicho wazi kwa wakati huu, si Urusi kwa upande mmoja wala Ukraine na washirika wake kwa upande mwingine inaonyesha utayari wa kupepesa macho kwanza, bali kila kambi inajizatiti kwa vita virefu na kujitabiria ushindi. Haya yalidhihirika dhahiri katika hotuba muhimu zilizotolewa na wadau wakuu katika mzozo huu kuelekea maadhimisho haya ya mwaka mmoja wa vita, yaani Rais Vladimir Putin katika hotuba yake juu ya hali ya nchi ya tarehe 21 Februari, ambayo ilifuatiwa na nyingine jioni ya siku hiyo hiyo kutoka kwa Rais wa Marekani Joe Biden akiwa nchini Poland, Marekani na Poland zikiwa miongoni mwa waungaji mkono wakuu wa Ukraine. Kuyajadili haya nimewalika washiriki wanaofuatilia kwa karibu mzozo huu, nikianza na mwenzangu wa hapa DW Zainab Aziz Mtulia ambaye wakati huu yuko mjini Dar es Salaam. Bi Zainab, karibu sana.
Asante sana Daniel.
Kutoka mjini Paris, Ufaransa, tunaungana naye Mohamed Saleh. Mohamed yeye ni mchambuzi wa siasa hasa za hapa Ulaya. Mohamed Saleh, karibu sana.
Asante sana.
Mshiriki mwingine ni Profesa Patrick Nigula. Yeye anatoka kitengo cha uchumi katika chuo kikuu cha South Carolina kule Marekani. Karibu sana Profesa Patrick Nigula.
Asante sana.
Na tukirejea kule Tanzania tunaungana naye Tumaini Munale. Yeye ni mkufunzi katika chuo cha ualimu cha Bunda, ambaye kama ilivyo kwa washiriki wengine wote nilokutajieni, pia anafuatilia kwa karibu sana matukio duniani na pia kuyachambua. Karibu sana Tumaini Munale.
Asante Daniel Gakuba.
Mwenyekiti wa mjadala huu ni mimi Daniel Gakuba nikiwa hapa mjini Bonn. Karibu sana. Basi nianze na wewe Mohamed Saleh. Kwa ufupi, unaweza kueleza vipi hali ya vita vya Ukraine mwaka mmoja baadaye? Je, kuna upande wowote ambao unaweza kusema kwamba umefanikiwa? Je, wote wako katika mkwamo? Tathmini yako ni ipi?
Kwa tathmini yangu ni kwamba wako kwenye mkwamo na haijulikani hivi vita vitaishia vipi, isipokuwa naona kumekuwa na mabadiliko ya misimamo katika swala la kutafutia ufumbuzi wa hili swala la Ukraine, kwa sababu hapo awali kulikuwa na wasiwasi kwamba labda Urusi ingeweza kuingia na kutembea mpaka Kiev bila ya tatizo lolote, lakini baadaye hali ilivyokuja inaonyesha kwamba wamekuwa majeshi yao yanasuasua. Walianza kwa na walikamata kama 7.5% ya maeneo ya Ukraine, wakaendelea mpaka wakafika katika kiwango cha 28% ya ile nchi, lakini hivi sasa wamerudi nyuma na hivi sasa wameatoa kama 18% tu ya maeneo ya Ukraine. Kwa hivyo hii hali imewafanya hata hizi nchi ambazo kama Ufaransa kwa mfano, ambayo ilikuwa wakati fulani ikizungumza kwamba hili tatizo litatuliwe katika mezani na kwamba wahakikishe kwamba Urusi haitoshindwa ili isighadhibike zaidi na kupata aibu. Lakini sasa hivi naona mtazamo umebadilika na wanazungumza namna ya kumpiga na kumtoa kabisa. Kwa hivyo Sijui tunaelekea wapi, lakini hali inavyoonyesha ni ya kutisha, kwa sababu Mrusi hawezi kukubali kutiwa aibu. Inabidi kutafuta njia za kidiplomasia ili kuweza kutatua mgogoro huu.
Bi Zainab, nije kwako. Kama ulivyomsikia Mohamed Saleh akizungumza wakati vita vikianza, Rais Putin wa Urusi alikuwa akidai kwamba Ukraine ni sehemu ya Urusi, na wakati huo watu kusema kweli walitarajia kwamba katika muda wa siku chache Urusi ingeweza kuikamata Ukraine nzima na kuweka pengine kibaraka madarakani. Lakini leo mambo yamebadilika. Unadhani pengine Urusi ilikuwa tu ni kubweka, kama naweza kutumia lugha hiyo, bila meno ya kuuma?
Nafikiri Daniel, vita hivi kati ya Urusi na Ukraine tangu vilivyoanza, kama waandishi wa habari tumekuwa tukiviripoti kuanzia vilipoanza, na kila siku haipiti bila kuripoti kuhusiana na vita hivi. Kwa kweli ni kitu cha kusikitisha kwanza, na kitu cha kutisha vile vile, kwa sababu tukiangalia huo mwelekeo ambao ulitarajiwa kwa pande zote mbili, iwe ni upande wa Urusi au iwe ni upande wa Ukraine. Mrusi alidhani pengine itakuwa ni kazi ya rahisi, ataingia, atafanya kile anachotaka na mambo yataishia hapo. Ukraine naye kafikiria labda kwa sababu pia kupata msaada kutoka kwa nchi za magharibi, mambo yatakuwa mafupi. Lakini cha kusikitisha ni kwamba vile vita ama vita hivi bado vinaendelea na hatujui hatima yake ni lini vita hivi, na bado vinaendelea kuleta madhara. Kwa kweli naungana na mchangiaji wa kwanza mwenzangu kutoka Paris huko kwamba kitisho kipo.
Asante sana Profesa Patrick Nigula. Umesikia Zainab akizungumza hapo kwamba hajui kama suluhisho la kisiasa litapatikana kusimamisha vita hivi, lakini kulingana na hotuba ambazo tulisikia kutoka kwake Putin na pia Biden, kila mmoja alikuwa anazungumzia ushindi. Biden akisema kamwe Urusi haitashinda. Tathmini yako ni ipi? Tumetoka wapi, tunaelekea wapi?
Kwa kujibu tu swali lako tu niseme ya kwamba vita hivi vitaendelea na vitaendelea kwa muda mrefu, na ukizingatia tu hotuba ya Biden ambayo alitoa kama ulivyogusia hapo mwanzo, baada ya hotuba ya Putin, wote wakishutumiana, na Biden akizungumzia kwamba wataendelea kuunga mkono Ukraine katika kuwasaidia katika vita hivi, pamoja na kutafuta baadhi ya nchi za magharibi kama mzungumzaji aliyepita kwamba wao upande wao ili kuendelea kuilinda Ukraine kutokana na madhara makubwa ambayo yametokea katika nchi ya Ukraine, kuuawa kwa kina mama, watoto, vijana na wazee. Sasa nimalizie tu kwa kusema tu ya kwamba bado tuna safari ndefu sana katika vita hivi, lakini kama taifa la Uchina.